Usiku mguu unakufa ganzi.
Mguu unakufa ganzi.
Ndio, niliteseka sana na hali hiyo. Na pia nikikaa nilikuwa siwezi kuamka. Yaani kukanyaga chini siwezi.
Ulikuwa huwezi kuamka. Ulikuwa huwezi kukanyaga mpaka chini.
Ndio. Nilikuja hapa ilikuwa ni Jumapili ya
Ulikuja hapa ilikuwa ni Jumapili, siku ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Ndio. Nilipofika hapa nilisema tu Mungu, Mungu wa moto ulao, naomba leo usinipite.
Ukamwita Mungu wa moto ulao.
Ndio. Nikasema nakanyaga hapa, sio kwamba natafuta chochote au labda naenda kuangalia chochote. Nachotaka ni Mungu haraka ukutane na mimi.
Ukamwomba Mungu wa Nabii Baraka.
Ndio.
Hebu tuambie.
Ndio. Nilipofika hapa maombi yakaendelea. Ikafika ule muda wa keki, mimi nikapokea ile keki.
Ukapokea keki.
Ndio,
Wewe ulikuwa miongoni mwa waliopokea keki.
Ndio, nikasema Mungu, hii keki isiwe keki ya kawaida.
Ndio. Sio keki ya kawaida.
Ndio.
Ndio.
Ikawa keki ya kuleta uponyaji leo kwangu.
Ikawa keki ya kuleta uponyaji kwako.
Ndio. Nikasema leo siwezi kutoka hapa kama nilivyoingia.
Ukakiri.
Ndio. Nimeshachoka na mateso.
Umechoka.
Ndio, nikala ile keki, nilipokula ile keki tu. Yaani ilivyoshuka tu. Mimi nikaanza kusikia ubaridi umepita kwenye mguu.
Ukasikia ubaridi.
Ndio. Hivyo nikatoka, nilivyotoka hapa sijafika hata nyumbani, mguu wangu yaani ukapona kabisa.
Ukapona kabisa.
Ndio, mpaka sasa mimi ni mzima, hiyo hali sijaisikia tena na tena.
Na usiku ulikuwa unapata ganzi baada tu ya
Nilikuwa ndio, ifika saa 6 usiku napata ganzi.
Tuambie baada ya kutumia keki nini kilitokea?
Baada ya kutumia keki nilitoka tu hiyo Jumapili hapa. Usiku nililala sijasikia ganzi wala maumivu yoyote.
Amen, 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 amen. Sifa na utukufu ni kwa nani dada?
Namrudishia Mungu wa moto ulao.
Amen, amen.
Ndio.
Karibu kwenye ibada zingine kubwa zinazoendelea.